Yes, washikaji zangu, unapolisikia hili voko hapa tulipokaa, unajua kabisa kwamba ni story nzuri kutoka kwenye break. Mimi ni Simple the Boy kama ninavyokuambia. Of course umenimiss, nilikuwa kwenye msimu wa Ndondo Cup. Tunashukuru Mungu tumemaliza salama. Yes, na ndugu zangu pia Morogoro wamepumzishwa salama. Tuendelee na maisha.
Na fresh kama kawa.
Maisha yakoje?
Maisha mazuri tu.
Kweli nakuona unaonekana muonekano mzuri, pozi moja la kizazi nini. Nini ambacho unatunyima kwa sasa hivi?
Mimi mashabiki wangu kwenye makitu, unajua mimi mtu wa ladha. Kwa mashabiki zangu siwanyimi chochote yani. Mimi niko full, niko kwa ajili yao.
Au ulikuwa kwenye show ya Nandy na ukasema kidogo mambo yako yalikuwa yako sawa na nini na nini, ukapata kidogo mtonyo kwa ajili ya kodi na vitu kama hivyo. Maisha kweli kwa upande wako ya kodi?
Naweza kusema ilikuwa vibe, upande wa pili inaweza kuwa real, lakini pia ilikuwa vibe. Kwa sababu unajua Nandy kafanya kitu ambacho hakijawahi kufanyika. Hakuna watoto wa kike, upande wa watoto wa kike. Sawa, hata wa kiume sijawahi kuona yani kwamba wamechukuliwa wanaume wote, sijawahi kusikiaga hiyo. Lazima inakuwa tuna mix. Alifanya kitu kikubwa sana ambacho mwenyewe kwa lazima nimzungumzie kama mwanamke mwenzangu ambaye amejitahidi kufanya kitu ambacho mimi mwenyewe sikufikiria hata kama mimi nitakuja kufanya. Alafu kachukua watu, hajaangalia tu wale mastaa wakubwa. Kachukua hata wale wasanii ambao wanachipukia sasa hivi wa kike. Hiyo ni yani huo ni moyo wa ajabu ambaye ana. Unajua binadamu tuna ile kukunja. Ah, huyu ndo anakuja juzi, mimi hawezi kupanda stage moja na Nandy wewe.
Yes, maisha ya mziki yanaendelea na maisha mengine ya kawaida yanaendelea, na Amber Lulu anaendelea kuwa Amber Lulu. Yes. Lakini hapa katikati watu wakaniambia, bwana mshikaji wako bwana kama ana data hivi. Tumemwona kwenye Miss Kinondoni, kaenda kajitupa kwenye kitanda, kapanda kwenye jukwaa, sijui ilikuwa ni show ya nini, kaongea ongea, yani mtu fulani ameweuka. Nini kinakusababisha unakuwa hivyo?
Kuweuka sio kweli mwanangu, yeye ni vibe. Unajua kila muda unapotaka kujitune wewe ndo unasema kwanza ngoja nifanye hivi kitu. Kitu kingine mimi ambacho watu hawajanielewa, mimi napenda sana wanawake wakiwa wanafanya vitu vizuri. Ushaelewa? Kwa sababu ile show ilikuwa nikaandaa mtu. Mimi nilikuwa si yani ilikuwa siko kwenye ratiba. Lakini nimefika pale nimemsupport, basi mdogo wangu kama umekuja basi naomba upande kwenye stage. Na unajua watu sometimes unakuwa una vibe, unajua. Wote binadamu ndio tunatumia. Sio mimi peke yangu. Hiyo inatokea kwa ajili ile kujionyesha, na hiyo ndio unashaelewa kwamba mtu kapanda mbona ana vibe hii? Ila mimi ningekuwa najua na show singepanda pale kati na vibe hiyo.
Wewe binafsi yako 2020 tunakwenda hapa kwenye 2019 unatumalizia na nini tukiwa kama mashabiki zako? Au 2020 unaanza na kitu gani kwenye plani ya vitu vyako, hususan mziki, labda ustaa wako, maisha yako ya kiki na vitu kama hivyo? Nini ambacho tukitegemea kutoka kwako sasa?
Simple, kwanza rudi hapo maisha yangu ya kiki.
Tuliona una date na msanii kutoka Kenya, sitaki kumtaja kwa sababu ushaniambia hutaki kumsikia jina lake.
Sasa tena hata kwa kweli ungerudia hapa mimi ningemalizia hapa interview, sitaki kumsikia kabisa. Maisha yangu 2019 unaweza ukapanga kitu na Mwenyezi Mungu anapanga yake. Sawa. Kwa 2019 kwamba sio ambao waliomzoea. Sawa, yani ni Amber mwingine. Cash Madam, lakini sio Vanessa Mdee. Ushanielewa?
Kwenye mzigo upo.
Mzigo of course upo, show zote ninazofanya, yani mzigo nazo, acha tu show. Sababu bwanangu ana hela, ana kila kitu. Yani kwa bongo bongo unajua saa nyingine show off sio nzuri. Mzigo upo. Alafu mzee yuko vizuri kinoma. Alafu ananikubali.
Kwa hiyo nakupa kama shilingi.
Kwa wiki tufanye dola 4,000 kwa haraka haraka. Dola 4,000 kwa wiki. Si unajua? Mimi ni mwanamke mkali, lazima nihudumie. Dola 4,000 nadhani yani hiyo dola 4,000 yani kwa haraka haraka sijakaa vizuri na matumizi yangu ya nguo ya nini ya kununua vitu kwa kila siku.
Umejiweka kwenye utoaji wa hela ya wiki hiyo dola 4,000, ana enjoy pia mahusiano kutoka kwako?
Of course lazima enjoy. Simple, unanionaje? Eh? Simple, unanichukulia poa. Mimi ni mtoto wa Kinyakyusa lakini nimekaa kama mtoto wa Kitanga. Mzigo na mambo nayaweza. Ana enjoy, kwa nini asitoe hela?
Unajiweka kwenye level
Mwanamke nimejiumba, yani nimeumbwa kwa ajili ya burudani. Sasa kwa nini mtu asitoe?
umejiweka kwenye level gani kwa wasichana wa Kitanzania? Of course tukizungumzia labda kina Keirin wale, kina Nancy Sumari, wana kundi yao kwamba ni madada fulani classic na nini na vitu kama hivyo. Wewe unapata dola 4,000 kwa wiki, na wewe unajiweka kwenye level gani kwa sasa?
Unajua levels watu ndo wanaziona, eh? Haitaki kuongea. Kwamba level si level ya mtu fulani, si level ya mtu fulani. Kwa sababu people wana watch, wanaangalia. Sawa. Mimi naweza kajiweka level kusema hata Yaani katika ule nitajia nikisema yani level ambayo nitajiweka. Da, wengine dada zangu nitawakosea heshima.
No, ukweli wa maisha uko wazi.
Ukweli maisha uko wazi, lakini watu si wanaangalia. Sasa yenyewe dada zangu ndio wakosea heshima. Kwa level nikisema level jamani, mbona ninywe maji kidogo.
Pole.
Poe na nini?
No, jambo lilikuwa
Sipo natafuta. Level labda mimi sasa hivi kwa level zangu yani mengi nani?
Irene.
Irene hivi, kuna Nancy hivi. Huko kwingine nishatoka.
Yeah.
Yes.
Wewe kwenye maisha yako ya kawaida kuendelea mbeleni ambapo tunaendelea kuishi, unahisi ni cheo gani kwenye nchi au kwenye uongozi au kwenye jambo lolote la kiongozi ungetamani kiwe ni cheo chako? Yani ifike time wewe uwe iko cheo.
Kiukweli mimi natamani sana ningekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Eh?
Hujanisikia sipo?
Kwa nini unahisi? Yani ni kitu gani ambacho unaona kinasababisha hadi wewe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam?
Kitu nilichokuambia kwanza, kitu cha kwanza ni kwamba watu kama akina Irene Uwoya wana sehemu zao. Unajua mimi nikiwa mkuu wa mkoa, Irene Uwoya piga mpaka asubuhi, yani piga kesha.
Najua mmeenjoy story kutoka kwa Amber Lulu kama alivyosema kuhusiana na mpango mzima wa life yake kwa sasa na uzinduzi wake wa album ambao inakuja. So issue sana. Mimi washikaji zangu Vunja Bei Fashion Store wananifanya niendelee kung'ana kukutana na watoto wazuri kama hawa, kama unavyoona shape fulani hivi zimeanza kuji twist na vitu kama hivyo. Washikaji zangu wako Sinza madukani pamoja na Kinondoni studio pale, ingia chukua mzigo wako mzuri. Mashati yamekuja mapya kwa ajili ya sehemu fulani za corporate na vitu kama hivyo. Ukitaka kutupia mitupio fulani hivi kama ya Simple the Boy kama unavyoona. Yes, ukimaliza ingia zako kwa Azizi International Barber Shop.
Njabe na sio poa, too much money.
Cause.
Na kuona sasa hivi naye sop sop nini, Azizi naye anafanya mambo ya club nini. Sio poa hadi mwenyewe nakutamani.
Washikaji zangu ule mtoni wa Amber Lulu unaweza ukaingia kwangu ama ni aje ni aje? Ah, mimi siishi hivyo. Mimi ni gangster boogie, game over.